Majina naitwa Abel Athmani Kitundu, makamu mwenyekiti wa chama cha waamuzi mkoa wa Singida.
Sawa, tunaarifiwa kwamba kuna amefungiwa katibu wa chama cha waamuzi mkoa wa Singida kwa makosa mbalimbali. Kabla hatujasema makosa, hili kwanza liko sahihi?
Ni kwamba amesimamishwa kwa muda mpaka hapo shauri lake litakaposikilizwa na vyombo vyetu vilivyoko juu yetu kama vile SIREFA.
Sawa, tunaambiwa kuna makosa mbalimbali yakiwemo makosa sita. Mojawapo kubwa zaidi, hapeleki pesa za waamuzi, lakini pia anajiamulia yeye kupanga waamuzi wake. Kuna kauli ngumu pia anazitumia kwa waamuzi, haitishi vikao, pesa hapeleki. Haya makosa ambayo tunayazungumza hapa yana ukweli wowote?
Yana ukweli na ni sahihi kabisa, na hayo ndio makosa na tuhuma ambazo tumemtuhumu nazo ambazo zimepelekea hadi tufikie hatua hiyo. Katibu wa chama cha waamuzi amesimamishwa na tuhuma hizo. Kwanza kabisa amekuwa ni mtu ambaye hatekelezi yale maagizo yanayoazimiwa na chama kwenye vikao vyetu halali ambavyo tunavifanya chini ya katiba yetu inavyotuelekeza. Kila tunapomwelekeza amekuwa hatekelezi na amekuwa mgumu. Katibu wetu pia, aliyekuwa katibu wetu kabla hatujamsimamisha, kila amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kutufanya tusiwe na mahusiano mazuri na chama cha mpira mkoa wa Singida SIREFA, kwa maana ya amekuwa akileta taarifa za kupotosha kutoka SIREFA kwamba SIREFA hawana mashirikiano mazuri au mahusiano mazuri, au baadhi ya viongozi wa SIREFA wamekuwa wakitoa kauli ngumu kwa baadhi ya viongozi, hasa makamu mwenyekiti na makamu katibu. Lakini pia amenyakua madaraka ya mweka hazina, amekuwa akitunza yeye fedha na kila tukimwelekeza zipeleke mahala husika, hasa kwenye akaunti yetu, amekuwa hafanyi hivyo. Na hata waamuzi amekuwa akipanga anavyoona yeye inafaa, na kila tunapomwelekeza kwamba atende haki kwa waamuzi wote, amekuwa hatekelezi hayo. Na tumefanya hivyo si mara moja, mara mbili. Tumemwelekeza lakini hatekelezi. Tumemwelekeza pia aandike barua sehemu mbalimbali, ikiwepo hata kwa mheshimiwa Rasi, basi ili sisi chama cha waamuzi na SIREFA tuweze kukaa pamoja ili tuondoe hizo tofauti anazosema zipo, lakini hilo pia halikutekelezwa, na tulifanya hivyo mbele ya afisa michezo wa mkoa, lakini hakutekeleza hayo pia. Na tulipewa ofisi ya chama, lakini kabla hatujapitia maazimio alienda kuikarabati bila kuidhinishwa na mkutano mkuu au kamati kuu. Kwa hivyo fedha zilitumika bila mtiririko mzuri, na tulipouliza hakuna majibu yaliyopatikana zaidi ya kuambiwa fedha hizo zimechukuliwa na Bwana James Kitila ambaye ni mwenyekiti wa SIREFA. Sasa tumeona ni hali ambayo inaelekea kutuchafua na inawachafua baadhi ya viongozi bila mtiririko mzuri. Kwa hivyo tukaona na hata alipoagizwa sasa na mwenyekiti aitishe kikao ili tuje kuyajadili haya, hakutekeleza na alikaidi na amekaidi, na hata kwenye kikao hakuja.
Da, sawa. Sasa kikao chake sasa cha kuweza kumjadili yeye kitafanyikaje ama kitafanyika lini?
Kitafanyika endapo yeye ataona hakuridhika na akakata rufaa sehemu hizo za juu yetu, kwa sababu sisi tumemsimamisha na tumempa barua na tumeelekeza na taarifa nakala tumetoa vyombo vyote kuanzia FRAS Taifa, SIREFA, afisa michezo wa mkoa na kwa rasi tumepeleka, ili sasa atakapoona kama sisi hatukumtendea haki yeye, kwa sababu hataki vikao, tumemwita kwenye kikao kuja na tumeagiza aje, hakuja. Sasa tumjadili mtu aliyoko nje. Tulichofanya ni kusimamisha na kutoa nakala na kumpa fursa ya yeye sasa kuona wapi anaweza akakimbilia, akaenda akakata rufaa, ili sasa pande mbili hizi zote ziitwe ziende zijieleze. Vinginevyo kama hakukata rufaa, ina maana ameridhika na haya yote tuliyoyafanya.
Sasa kama Hajakata rufaa kwa kipindi gani labda inatamatika ili mradi apatikane kiongozi mwingine wa kuweza kuzuia hiyo nafasi yake?
Baada ya miezi mitatu kama hajakata rufaa na hakuna kinachoendelea, sisi tutaitisha mkutano mkuu uje kubariki kwanza kusimamishwa kwake na ubariki sasa kuitishwa nini uchaguzi wa kuziba nafasi yake.
Sawa. Kwa ujumla wake Wanasingida sasa unawaambia nini kwa upande wa michezo kwa ujumla juu ya masuala kama haya?
Kwa ujumla wake mimi niwafahamishe tu kwamba Wanasingida kwanza, kuanzia tarehe hii utakapo tarehe tuliyompa barua ni kwamba wale wote waliokuwa wanapeleka taarifa kwa katibu Bwana Haruna wasimamishe kazi zake zitafanywa na kaimu katibu wake ambaye ni Sara Bongi. Pia sisi chama cha waamuzi mkoa tunaahidi kushirikiana nao Wanasingida wote mahali popote, iwe wilayani, kijijini mpaka mkoani, kutoa huduma yetu ambayo kusoma kwetu uamuzi si kwamba iwe ajira, isipokuwa ni kuwahudumia Wanasingida. Tutashirikiana nao ili tuweze kuinua mkoa wetu wa Singida, kwa sababu tutakapokuwa tumeshirikiana nao tutapata timu bora ambazo zitawakilisha mkoa wetu wa Singida.
Abeli Kitundu, huyu Sara Bongi tayari ashaambiwa na majukumu ashaanza.
Sara Bonge anajua, siku ya kikao alikuwepo, na yeye ndio tuliyemwambia aandike hizo barua. Kama hazijakufikia itakuwa bahati mbaya, lakini nategemea zilikwenda sehemu zote, isipokuwa labda tu mwenyekiti kwa kigugumizi cha kutokuwataarifu nyinyi watu wa habari, basi kumetufikisha leo na nihoji, lakini nilitegemea ziwe zimeshafika muda mrefu.